Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA imesema ipo haja ya kutungwa kwa sheria ya usimamizi wa mbegu za asili zinazofanyiwa utafiti na kuzalishwa hapa nchini ili kuzilinda dhidi ya uharamia unaofanywa katika sekta ya mbegu na mimea duniani. Tanzania ni sehemu ya asilimia 33 ya nchi za Afrika zenye mamlaka ya usimamizi wa afya za mimea na viuatilifu, hatua inayoipa uwezo wa kudhibiti rasilimali mbegu ambayo inaweza kuwa ya manufaa makubwa kwa nchi hivi sasa na kwa vizazi vijavyo. Mkuu wa Kituo cha Usimamizi wa Rasilimali za Kijenetiki cha TPHPA, Dr. Mujuni Kabululu, anasema mbegu na mimea ni rasilimali muhimu zinazopaswa kulindwa kama zilivyo rasilimali nyingine.
Kama nchi tunahitaji kujilinda na kuhifadhi vyote tulivyo navyo kama vya kwetu, na unaweza ukafanya juhudi kama hizi tunazozifanya, lakini tunahitaji nguvu ya kisheria. Nadhani hilo ndio eneo ambalo naweza nikatoa rai kwa serikali, lakini na sisi wote kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunafikia mahali tunatengeneza sheria mahususi ya kulinda nasaba za mimea. Ndugu mtangazaji, teknolojia imekuwa na wajanja ni wengi katika ulimwengu huu. Kuna uharamia unaofanyika wa kuiba rasilimali mimea, kuiba nasaba za mimea. Sasa usipokuwa na nguvu ya kisheria ya kulinda na kuratibu uhifadhi wa hizi nasaba za mimea, hawa maharamia au wale watu wajanja wajanja humo ulimwenguni wanaweza wakaja wakachukua na kuondoka nazo wakazitumia kwa faida zao na manufaa yao, lakini sisi kama taifa tusinufaike na chochote.
Kadhalika, Dr. Kabululu anasema kwa mujibu wa sheria za kimataifa, watumiaji wa mbegu wanapaswa kulipia gharama pale wanapopata faida kutokana na matumizi ya mbegu husika.
Kuna kipengele kwenye mikataba hii ya kimataifa wanasema ni access and benefit sharing. Access and benefit sharing. Access kwa maana ya kwamba ndio ile nisema usifunge mlango, achia kila mmoja atumie ulicho nacho, si ndio? Lakini kwa makubaliano maalum na utaratibu maalum. Lakini kuna neno la mwishoni pale, benefit sharing. Hapo kwenye benefit sharing ndipo ambapo nchi kama nchi inaweza ikapata faida au manufaa kutokana na rasilimali mimea au nasaba. Maana yake ni nini? Yeyote atakayechukua rasilimali mimea kutoka kwetu hapa, aende taifa lolote ulimwenguni huko, afanye anachoweza kufanya, akianza kutengeneza faida, mikataba ya kimataifa inasema lazima faida irudi mpaka huku kwetu alikochukua huku. Sasa ni lazima kujidhatiti kuhakikisha kwamba hili lililokubaliwa kimataifa linatekelezwa.
Dkt. Kabululu alikuwa akizungumza na Media Brain kwenye maonyesho ya kilimo Nane Nane ya kitaifa yanayofanyika katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Kwa niaba ya mwandaaji wa taarifa hii Neville Meena, mimi ni Ben Mitimingi.